Bwana, hii ni shereheyako ya Cheni TV. Ni siku nzuri kabisa ya Faraji Jige pamoja na Nasra katika ukumbi huu wa Mawela hapa Sinza mkoani Dar es Salaam. Sisi kama Cheni TV tupo hapa kuweza kukupa matukio ya mwanzo mpaka mwisho wa sherehe hii katika siku hii nzuri kabisa kuweza kuwasindikiza ndugu zetu, rafiki zetu, watu wetu wa karibu, Faraji Jige pamoja na Nasra. Naitwa Chikao ambaye nitakuongozea mwanzo mpaka mwisho wa matukio yote katika siku hii ya leo. Basi cha kukusini kwamba ili kuweza kupata matukio yote ambayo tutakwenda kuwekea hapa katika Cheni TV, basi subscribe na kisha ruhusu notification ili uweze kupata kila mpya. Sasa hapa nipo na katibu wa sherehe hii, katibu wa kamati. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Harrison Mashauri.
Hapa watu maandalizi wameshayaona, sawa, maandalizi yalivyo, sherehe nzima mpaka ilivyo, ni kitu gani ambacho tunasema kwamba hichi kilikuwa kinatupa ugumu, lakini tumepambana kama kamati tukakifanikisha?
Of course katika situation kama hizi za sherehe siku zote issue za michango ndio kama unavyojua ni kitu ambacho kinasumbua sana. Yes, lakini sisi kama kamati tuliweza kuperform kwa as a team. Hatukuweza kumwachia mtu mmoja jukumu hilo, bwana wewe utakuwa unasimamia, yani unazunguka kwa ajili ya kukumbusha kila siku mchango mchango, hapana. Ili tulichukua kila mtu kama jukumu lake na wote tulisaidiana katika kuwakumbusha watu katika michango mpaka tukafikia kumeet bajeti yetu na kuongeza zaidi.
Bajeti ilitosha kabisa.
Kabisa kabisa. Ndio maana nasema watu wategemee msoso wa kutosha, burudani ya kutosha mpaka hata sasa.
Bwana, nipo na dada bwana harusi, dada wa Faraji. Habari yako?
Nzuri, za kwako?
Unaitwa nani dada?
Naitwa Mama Shira.
Mama Shila. Bwana Mama Shila umependeza. Alafu nataka tujue ni nani ambaye amekushauri ama nani ambaye amekufanya uvae hichi upendeze hivi leo?
Ni mimi mwenyewe tu nimeamua kwa sababu ni sherehe ya mdogo wangu, basi nikaamua nivae hivyo.
Moja kwa moja tunataka tumjue Faraji ni mtu wa aina gani?
Faraji? Mtu ambaye kalelewa katika maadili ya kidini, kisha na marafiki wengi.
Kwa mara ya kwanza nakutambulisha, huyu ndio wifi yako bana. Ulipomuona tu wifi yako Nasra, nini cha kwanza ukafikiria ama nini ambacho ukamwambia mdogo wangu?
Kwanza nilikuwa nasikia kwamba mna wifi na yupo nyumbani, sikutaka kuamini. Lakini siku ambayo nimeenda na nikalala kule, nikatambulishwa na mama kwa mamona wifi yako kwa Faraji, nilifurahi na nikashangaa sana. Nilifurahi sana.
Ulifurahi ukashangaa kwa nini?
Nikashangaa.
Unaona mke mzuri huyu.
Mzuri, mrembo. Nauliza kitu umetoa wapi? Anambia dada subiri nitakwambia.
Bwana, hii ni shereheyako ya Cheni TV na sasa hivi nipo na wageni haswa wenyewe haswa siku yao haswa. Hapa pembeni ni Faraji pamoja na Nasra. Sasa nataka tujue machache sana. Habari yako?
Salama mzima.
Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru.
Bwana umependeza.
Asante sana, shukrani.
Tuambie ni nani ambaye amehusika katika kukuvalisha kwanza?
Anayehusika na hivi vitu anaitwa Malaika Designer.
Malaika Designer.
Malaika Designer anapatikana pale Duse.
Nataka nijue maandalizi yako kuanzia siku inavyoanza leo, naamka tu pap leo siku yako leo ya ndoa. Je, maandalizi yalikuwaje? Pressure ilikuwaje?
Cha kwanza kabisa tunashukuru Mungu ametuamsha vizuri, tumeamka salama, tumeamka mapema sana. Safari ya kwanza ilikuwa ni Kibaha kwenda kumfuata Binasla. Tumemfuata kule Binasla, tumeanza safari saa 1 kamili. Nikaungana na mpambe wangu au wengine wanaita patroni Godfrey Monyo, tukampitia sehemu, tukaanza safari ya Kibaha. Sasa nilipofika kule kidogo tumbo joto, hata kula nilishindwa. Hadi baadaye ndoa ilipofungishwa nikasema jambo letu hapa tumeshamaliza, tukapiga dua pale, piga mambo fulani, tukambeba bibie tukarudi naye nyumbani.
Kitu gani ambacho sasa hivi tunaingia kwenye sherehe unakitarajia au unatamani kwenda kukikuta, ama kitu gani ambacho unasema yani nikiingia ukumbini hichi nikikiona roho yangu itakuwa imeburudika kabisa?
Da, I say. Kitu ambacho cha kwanza nilikuwa nakisubiria kwa hamu, mzee wangu kuhudhuria tukio. Mzee wangu kama wiki hii kidogo ilivyoanza kidogo alikuwa anaumwa na akalazwa, lakini leo tumeamka na nguvu na tumeenda naye kwenye ndoa. Akaniambia kwenye sherehe ukumbini nitakuja, nitakata kidogo lakini nitakuja. Kwa hiyo nikimuona nitafurahi sana, nitacheka sana, na kama anajisikia vizuri nitavuta mbele acheze hata kidogo, japo ndo hivyo. Naam.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Kwako bidada. Bwana umewaka?
Asante.
Umependeza?
Asante.
Nani kakupendezesha hivi?
Dada anaitwa Judy.
Judy, tuanze na wewe kwako pia. Bi harusi mwenyewe, siku yako leo hii, unaingia kwenye maisha mengine. Vipi? Pressure ipoje hapa sasa bado hujaingia ukumbini?
Niko normal tu, japo kikabinadamu inaweza ikatokea. Sasa hivi niko sawa.
Ndani ya ukumbi kitu gani ambacho nawe pia unatamani kukiona?
Nikiwaona ndugu zangu, dada zangu, nikiwaona wao ndo kila kitu kwangu.
Sawa, ukiona watu umeburudika.
Nitafurahi zaidi zaidi.
Neno moja kwa mmeo.
Nampenda sana.
Na hii ni shereheyako ya Cheni TV na sasa hivi tupo na patron wa bwana harusi ama mpambe wa bwana harusi anaitwa Godfrey Monyo. Habari yako bro?
Safi kaka, mambo?
Kwema kabisa.
I'm very good, and you?
Bwana sawa, mimi niko vizuri kabisa. Bwana umependeza.
Ah, mambo ya T15 company haya.
Aya. Hivi hii ni shereheyako ya ngapi kuweza kuisimamia?
Haraka haraka kwa mwaka huu ni kama sherehe ya 4 ambayo nasimamia nayokumbuka mwaka huu. Ni sherehe kama ya 4 kwa mwaka huu tu peke yake.
Je, bwana harusi ni nani yako kwako?
Bwana harusi bwana kwanza ni mwanangu sana. Na ni mwanangu, kuna namna nyingi naweza kumuelezea, lakini mwisho ya yote ni mpiganaji mwenzangu. Tunafanya naye kazi pale na show zangu nyingi kuziona mimi na shine kwenye TV na nini, basi jamaa yuko nyuma ya kamera ndo anasababisha yote hayo. Kwa hiyo nikaona ni vizuri na mimi leo hii nitenge muda wangu nihakikishe kwamba mimi namuunga mkono.
Katika siku yake hii sasa leo, toa neno moja kwa bwana harusi.
Hii ni harusi na ni harusi, jambo alilofanya ni jambo jema kweli kweli, na ni jambo ambalo ni jambo la heri, ni jambo kila mtu anapenda kuona linafanyika. Kwa hiyo mimi ninamtakia kila la heri kwenye jambo hili, kwa sababu kwenye jambo hili mpaka kwenye vitabu vya dini limeandikwa, iwe Islamu iwe Christian imeandikwa. Kwa hiyo nampongeza, lakini akashikamane vizuri, kwa sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi, au mambo mengi ndo hayo mambo mengi, sasa aende kuishi kwenye hayo mambo mengi. Kwa hiyo sio kitu chepesi kabisa, ni jambo ambalo ni gumu, lakini ni jambo jepesi sana kama pia utacheza nalo kama ambavyo nataka. Kwa hiyo ukiniambia nitumie lugha moja, nitamwambia aende akasimame katika ndoa yake.
Yaani ukimhoji yule ambaye huwa anahoji watu anaongea sana ujue. Asante. Asante.